Sana, pole na safari.
Nashukuru na hatuna muda tena kwa sababu tayari Dr. Samia Suluhu Hassan ameshakanyaga kwenye ardhi ya Kigoma na sisi ndio wenyeji wa mji huu. Kwa hiyo kivyovyote vile kazi pekee tunatokea kuifanya ni kuhakikisha mama anakutana na kila raha iliyopo katika mji wetu wa Kigoma.
Okay, mkutano umeitika sana juzi, watu wanasifia, umejaza sana.
Ndio.
Watu wanataka kusikia sasa kesho kutwa Rais Samia Suluhu Hassan anaenda kuwa yeye ndio kiongozi katika kuongoza kampeni kubwa ndani ya mkoa huu wa Kigoma katika mji na kwenye jimbo lako tukufu. Tuambie Baba Levo, nini umejipanga nacho?
Yapo mambo mengi ya kufanya. Kwanza kabisa watu wote ambao tupo katika jimbo la Kigoma mjini tuna vitu viwili vya kufanya. Cha kwanza tutakuwa na mbio, tunasema jogging kwa ajili ya watu wote. Tutakimbia mbio za kujifurahisha kwa ajili ya kumpokea mama. Hiyo itakuwa ni tarehe 13. Umeelewa vizuri? Lakini kuanzia saa 1 asubuhi mpaka kuendelea. Lakini tarehe 14 Kigoma yote itakutana pale station kwa ajili ya kuelekea uwanjani asubuhi saa 1. Tutakuwa na maandamano ya kwenda kwa mama, kwenda kupeleka ujumbe wetu kwa mama. Kwa hiyo mtu yeyote aliyepo Kigoma mjini, tunaomba saa 1 asubuhi tarehe 13 tutakutana pale pale stesheni kwa ajili ya kukimbia, kuanza kukimbia watu wa jogging. Tunajua tuna vikundi vingi sana vya jogging hapa Kigoma. Tutakimbia kwa pamoja kwa ajili ya kumuonesha mama kwamba mji uko tayari. Lakini tarehe 14 siku ya mkutano tunakutana saa 1 asubuhi stesheni kwa mkuu wa wilaya pale. Tunaanza maandamano kwa mwenye mdundiko, wenye fuso la mziki, wenye ngoma za asili, wote tutatembea kwa pamoja kuelekea kwa mama kuanzia saa 1 asubuhi kuelekea Katosho. Tunataka kuona uwanja wa Katosho unafurika kupita maelezo.
Okay, tumekuona unaambatana na RC Simon Sirro. Tuambie nini kinaendelea?
Hapana, tumekutana kwenye ndege. Yeye ana shughuli zake kama mwenyeji, ndio mzee wetu mzee Sirro, na mimi nina shughuli zangu za kisiasa. Yeye anafanya kazi ya serikali, mimi nafanya kazi ya chama. Kwa hiyo kwa pamoja tumekutana kwenye ndege, mambo mengine yanaendelea. So we good kwa kweli, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, ikitokea umepata nafasi ya kukutana na mama na kuzungumza naye, ni kitu gani ambacho unatamani akijue kutoka kwa wananchi wa Kigoma mjini ambao wewe ni mwakilishi wao?
Vitu vyote ambavyo nataka mama avijue kuhusu Kigoma mjini tulikubaliana na wananchi wa Kigoma mjini kwenye mkutano wangu wa hadhara. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwenda kile ambacho tulikubaliana kwenda kukifikisha kwa mama. Nadhani hata wananchi wa Kigoma mjini wanataka hivyo. Wanataka kuona kile ambacho tulikubaliana kwenye mkutano wa hadhara, wakatia wakanyoosha mikono kwamba fikisha hili, fikisha hili, fikisha hili, nifikishe. Na mimi nikipewa nafasi hata ikiwa dakika 1.5 inatosha kabisa kumfikishia mama ujumbe wa wananchi wa Kigoma mjini. Lengo la kwanza ni barabara. Nadhani yeye mwenyewe amepita hapa atakuwa ameziona vumbi. Kwa hiyo wakati namwambia kuhusu vumbi atakuwa ameliona vumbi. Kuufuta vumbi mji huu ni kazi ngumu kuliko kazi yoyote, lakini tumezoea mama mifupa yote migumu ya mji huu ameweza kuimaliza. Kulikuwa na mfupa mgumu wa maji, kulikuwa hakuna maji mtaani, mama ameweza kuyaleta maji mtaani. Kulikuwa na mfupa mgumu wa umeme, umeme ulikuwa ni wa generator, mama ameweza kuyazima majenereta na sasa hivi tuko kwenye grid ya taifa. Tunampa mfupa mwingine mgumu, barabara za mitaani, ili aweze kutusaidia kufuta vumbi. Hilo ni la kwanza, lakini la pili, masoko. Kata kama Kibirizi wana soko, wanahitaji soko la kisasa kwa ajili ya wao pia kufanya biashara kwa amani na uhuru, wasiwe wanauza kwenye viwanja vya watu. Kwa tutamwambia kuhusu masoko, soko la Kibirizi, lakini soko la Mwanga linajengwa taratibu sana. Tunataka spidi iliwepo ili iweze kuisha watu waingie, lakini masoko yote ya jioni kuanzia soko la Mwanga, Gungu, kwa Noti Ujiji, lakini Bangwe, masoko yote haya tunaweza tukamwekea maneno mama kuona namna ambavyo anaweza akaweka mkono wake kuyasaidia masoko yaweze kufanya biashara, lakini wafanya biashara wafanye biashara katika mazingira mazuri.